Tungine taarifa hii ya Tanzania kwamba watu sita kati ya watu wanane wa familia moja waliofariki kwenye mkasa wa Mai Mahiu wamezikwa hii leo eneo la Longonot, kaunti ya Nakuru. Mazishi hayo yalifanyika katika makaburi ya umma ya Longonot, kilomita chache tu kutoka eneo la mkasa. Mwanahabari wetu George Keru alikuwa kule kwenye ibada na anasema kwamba ibada hiyo ilijaa majonzi. Hii hapa taarifa yake.
Mamia ya wakazi walifika katika makaburi ya Longonot kutoa heshima zao za mwisho kwa sita hao walioangamia siku 17 zilizopita. Waumini waliomboleza kwa njia tofauti. Nyimbo na densi ziliongozwa na kanisa la Bible Israel Assemblies of Kenya, na mitindo na desturi zao zilikuwa ajabu ajabu. Mazishi haya yalifanyika kilomita chache kutoka eneo la mkasa, huku wakazi wakikusanyika kwa mara ya pili kuzipa pole familia za jamaa waliopoteza maisha yao tarehe 29 mwezi jana.
Sisi kama Wakenya tusaidie mahali tutaweza. Kama huyu mama ya hawa watoto wote, Mama Shiro, tutahakikisha ya kwamba tunataka kumnunulia mahali kwa sababu hana nyumba.
Watu zaidi ya 60 waliaga kwenye mkasa huo uliotokana na gharika. Zaidi ya watu 30 wangali kupatikana, ndio maana baadhi ya wakazi hapa bado hawapati usingizi.
We are requesting our president, the way he promised us, pia the deputy president, he promised that those equipment are not going to be taken away from Naivasha before we find those people who are still missing.
Elizabeth Mogore, Alvin Njoroge, Blessing Muthoni, Mary Muthoni, Lewis Ngige na Jane Muthoni walilazwa mkabala wa kila mmoja, japo katika makaburi tofauti kwenye eneo moja kwenye makaburi ya umma ya Longonot. Watu wengine wawili walioangamia kwenye mkasa huo walizikwa Jumamosi, kaunti ya Nyandarua. Mamia ya wakazi walifika kwenye makaburi ya umma ya Longonot kuwapa mkono wa buriani sita hao. Hata hivyo, wanaomba serikali kuzidi kuwashikilia waathiriwa wa mkasa wa Mai Mahiu hadi watakapojikwamua. George Kieru, NTV, katika eneo la Longonot, kaunti ya Nakuru.